Ni tofauti sana na by election wakati wa kina Uhuru na hao wengine. Sababu gani nasema hivyo? Ile effort yenye President William Ruto ama serikali ya William Ruto imeweka kushinda by election ya MCA, wangekuwa wanatumia hiyo effort kutengeleza education, ningewaklapia. Sababu gani nasema hivyo? Watoto 700,000 mpaka saa hii hatujui kama wameenda shule ama wako shule ama hawako, lakini president ana time ya kuobserve by election ya MCA. Ana observe by election ya MCA kuona kama ameshinda ama hajashinda. Hiyo anajua, hiyo anajua. Lakini ukimwambia kwamba hospitali ya Kenyatta National Hospital haina madawa, hiyo hana shughuli, hana. Mimi sijaiona rais kaa huyu, hana shughuli. Yeye akili yake iko tu kwa by election, and it shows kwanza, it shows one thing kwamba if the president is so desperate kuonyesha kwamba ameshinda by election ya MCA, inaonyesha maneno si mazuri. And kuna mwenzangu amesema hapa ati United Opposition ati hawana anything to prove bana. United Opposition wana something to prove. The kind of pressure yenye United Opposition imewekea this regime under William Ruto to a point yenye they have to focus na kuprioritize by election kuliko infrastructure, kuliko policy implementation. My friend, William Ruto anaacha State House, anaacha State House kwenda kufungua shule primary, anaenda kufungua primary, alafu mtu anakuja anasema hapa ati William Ruto ameenda kufungua primary na pesa yake. Mimi ndakuuliza, allocation ya education peke yake, allocation ya education peke yake ni nearly 700 B ya hii mwaka pekee. Kwa miaka 3 zaidi ya trilioni 2, 2 trillion shillings imeenda kwa education. Mimi nakuuliza, ni mashule mangapi William Ruto ametengeneza na trilioni 2? Shule ngapi yenye William Ruto ametengeneza with 2 trillion shillings zenye zimewekwa kwa education tangu aingie uongozini 2022 mpaka saa hii? Ametengeneza shule ngapi? Bara anaenda kufungua shule moja tu, lakini kuita crisis meeting ya watoto karibu milioni 1, 700,000 hawajaenda shule. Haiti, Haiti, my friend, the kind of desperation yenye hii serikali inayo ku prove point through by election imefika hapa, and that's why I love the United Opposition. Hawa hawana stress na by election, wameshaamua whichever way 2027 ndo priority, 2027 ndo priority. Mi huwezi niambia ati President William Ruto alitumia budget yenye hata hakuna MP Kenya mzima ashaitumia 600 million kucampaign Mbeere North. Hii Mbeere hii 600 mimi sijaisikia.
Akapeana pesa wa vijana.
600 million alitumia 600 kushinda by election. You can see the desperation of William Ruto. Aya, hizi by elections za MCA, by election ya MCA amemwaga more than 15 million. By election ya MCA 15 million. Sasa mi nauliza kwa wale wenye wanasema two term, nauliza 2027 hapa 2027 William Ruto kwa the 290 constituencies atamwaga 600 million kwa each and every constituency? Mimi am asking, kama William Ruto amebajetia kumwaga 600 million kwa each and every constituency in 2027, mbona hiyo pesa asimwage kwa policy, kwa education, kwa afya, kwa vitu za maana, hata saa hii kwa food security na kwa kazi? 16 million Kenyans, young people hawana kazi. 16 million Kenyans hawana kazi, lakini William Ruto wakati by election ina happen, serikali imekaa chini na observe MCA ati vile MCA ameshinda na 16 million Kenyans hawana kazi. That's why I'm telling you, United Opposition wamesha realize priority ya William Ruto ikienda kwa by election, au priority yao ni kusema vile William Ruto hafanyi kazi, na because wamesha realize attention ya president haiko kwa kufanya kazi, iko kwa kushinda by election, au wanachapa siasa yenye inaeleweka na 2027.
A point of order or a question? Okay, based on a point of order.
Nataka nikuulize, umesema so far so good 616,000
Muda, muda.
People are jobless. Nataka uniambie hiyo 16 million people wameanza kuwa jobless kutoka lini? Tangu serikali ya Ruto ianze ama walikuwa kutoka kitambo?
Ah, good question.
Utuambie Facts ile yenye wamemaliza shule saa hii regime ya Ruto na hawana kazi, alafu ile zingine ni baadaye.
Sawa, good question.
You see, swali yake ni mzuri sana na ndaijibu. Unajua, by the way, ameuliza swali mzuri. Young people hawakuanza kukosa kazi wakati wa William Ruto. That is the truth. That is the truth. But swali yangu, the reason why we are complaining about William Ruto ni kitu moja tu. The government, and hii nataka msikie vizuri. The government that yenye ime overtax Wakenya. Kama kuna serikali imechukua pesa nyingi ya ushuru kutoka kwa Wakenya ni hii. Wakati wa Rais Uhuru Muigai Kenyatta hapakuwa na house levy, palikuwa na house levy. Sasa saa hii William Ruto ana collect house levy. Aya, wakati wa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta tax ya fuel levy haikuwa 16%, ilikuwa 8%. Under William Ruto ni 16%. Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta road maintenance levy ilikuwa 18 shillings. Saa hii under William Ruto ni 25 shillings per liter. Sawa sawa. Kwa hivyo cost ya production na ile ushuru yenye anakolektiwa na William Ruto ndo tunauliza, una collect pesa nyingi. Hiyo pesa yenye una collect zaidi ya maserikali zote zenye shaikuwa Kenya, hiyo pesa unapeleka wapi? Mimi huwezi niambia under Uhuru Muigai Kenyatta, under Uhuru Muigai Kenyatta, nataka usikie hii.
Tulipea wa vijana.
Under Uhuru Muigai Kenyatta hakuna siku budget ya Uhuru Muigai Kenyatta, actually since independence, hakuna president mwenye ashaipitisha budget more than 4 trillion. Niambie, rais wa kwanza kupitisha budget ya Kenya more than 4 trillion ni huyu, lakini muulize 4.2 trillion ya budget mwaka mzima ameifanyia nini? Anaenda kuchapa kipindi ya kufungua mashule, shule moja tu. Mi nauliza shule zenye ziko Northeastern ni ngapi wametengeleza za infrastructure?
Walipea wapi ngapi wa vijana?
Na mmoja ndio huyu, ndio huyu mmoja, sawa sawa.
Wajir walipea pesa wa vijana. Muta yangu
So problem yangu nikimalizia, problem yangu ni kwamba William Ruto ana collect pesa nyingi, lakini kazi ni kidogo. Watu wanamklapia mabarabara hapa. Wewe unajua ni pesa ngapi imeenda kwa wizara ya barabara? More than 800 billion shillings. 800 billion shillings imeenda kwa barabara, lakini anawachapia kipindi kwamba anatengeleza Mau Summit, na Mau Summit haitengelezwi na ile budget imeenda kwa Ministry of Roads, inatengelezwa na pesa yenye iko kwa NSSF kwa ile nini planning ya PPP.
Ya Kenya au ya Ethiopia?
Sasa issue si pesa ni gani, pesa ya Wakenya.
Ni kweli.
And you see,
Magaidi usinyamazie.
mzee, utaongea, utaongea, utaongea,
Pesa ya Ethiopia au ya Kenya iliingia barabarani ya Kenya au ya Ethiopia?
ni sawa. So.